Ok, ok. Tusimame. Tuseme. Ok. Makasa. Ok. Ok.
Aksanti, aksanti sana, aksanti. Turudi siku ya leo, tutourne page ya mambo yalipita, tuandike page ingine ya watoto wa Uvira kwa umoja. Na sasa hivi kwa heshima yake nakaribisha le maire de la ville, le pasteur Kiza Muhato, awaambie neno anayo siku nyingi hakuwa anarudia kwake Uvira. Wanamea, karibu zaidi na.
Shalom, shalom. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza kupewa sifa na shukurani ni Mungu muweza wa yote. Makofi kwake. Wa pili ni Elombe Mubali. Nasema Elombe Mubali, yeye ambaye baada ya miaka 30 amekuwa na uwezo wa kupingana waziwazi na huyu adui wa Kongo Paul Kagame. Jina lake munalijua, anaitwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Andikwa na wanadamu. Kuna vitabu viwili haviwezi kugeuzwa. Ni Biblia takatifu na Korani tukufu. Lakini vitabu vingine vyote vinaweza vikabadilishwa na wale wale waliweza kuvifanya. Si ni sisi ndio tumefanya referendum ya kupiga hii katiba? Sisi pia tuna uwezo wa kugeuza hii katiba iliyopo sawasawa na matakwa ya kiongozi mmoja tuliye naye. Na vichwa vya nchi haviko viwili. Na ukiona mtu ambaye hawezi kuwa na heshima kwa rais wake, ujue ya kwamba huyo amekufa. Kwa sababu uongozi wote unatoka wapi? Unatoka wapi? Kwa hiyo ninawaomba, samahani nina mafua. Ninaomba wa baba, wa mama, vijana wa Uvira, sote kwa pamoja tumshike mkono kiongozi wetu, rais wetu ambaye tunamuita Fatshi Béton, kiongozi ambaye Mungu ametuagizia ili kutumalizia hii vita. Kupitia hii mic leo apokee shukrani za watu wa Uvira, sababu ya nguvu za kidiplomasia ameweza kuondoa adui kuanzia Makobola kwenda mpaka Katogota huko, na baadaye tunasikia kwamba punde si punde wataondoka Bukavu na Goma, kwa sababu makofi kwa rais wetu, makofi, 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 makofi. Ninawaomba nyote kuwa nyuma yake, kwa sababu kuna wakati mtu Mungu anaweza kuwatumia Musa. Kama hamna upambanuzi, mnaweza mkampiga Musa vita. Kumbe ndiye ametumwa kwa ajili ya kuweza kuwakomboa. Ninashukuru sana viongozi wa ngazi za juu, VPM, wasenatere wetu wawili, Kantitima Norbert, Bulakali, kwa kuweza kuwapatia tena confiance na kusikia kilio yenu ya kwamba mulilia sana maire wetu, maire wetu, maire wetu, maire wetu. Wameweza tena kuhakikisha kurudisha confiance kwa pasteur na kusema ondoka wende umalizie kazi zote uliacha pale. Nashukuru sana tena sana, nimewataja na majina yao, sitakuja kuwashukuru kama wameisha kufa. Ninashukuru Peme na kumwambia tunahitaji pasteur arudie kwa kazi yake Uvira. Ninashukuru naibu wangu Kapenda Kifara Kiki kwa sababu aliweza kufanya kazi kwa muda mgumu sana mahali hapa katika risasi zikirindima, na ni mgonjwa wa presha, na ndio maana nimekuta Uvira ipo pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wa Uvira, wote wasimame na mwapigie makofi ya shukrani.
Wapungie mkono. Asante, asante. Namshukuru mama na msike Njamiko, mtoto wa Kiliba, mtoto wa Mzee Bwaja. Huyu niko naye miaka 47, watoto 10, wavulana wa 6 na wasichana 4. Nimemtoa Kiliba. Kiliba ndo kwao. Huyu si wa Kalungwe lakini amekomalia Kalungwe. Nashukuru mapokezi yenu mema. Nilipoangalia, nimeangalia kabila zote zote mchanganyiko Uvira ambao walikuja kunipokea, na ndio nguvu zetu Uvira. Msisahau umoja ni nguvu, utengano dhaifu. Wakati wote tutakuwa umoja. Ninataka kuambia hivi, radio yoyote itapitisha maneno ya kuchafua kabila fulani. Nimekuja na mamlaka mapya. Na wewe ambaye ulipokea, wewe mtangazaji, mata, hatutaki kusikia mtu anachafua autorite, anachafua kabila moja fulani. Hiyo kitu nakataa. Hii Uvira haikujengwa na Wavira tu. Hii Uvira imejengwa na watu wa kabila zote. Na mwenye kupenda kuishi Uvira akae Uvira. Lakini tunakataa yeyote ambaye ataenda ku M23 alete mambo ya kuja kuharibisha Uvira. Huyo maana yake haiko Mkongomani. Uwe Mubembe, uwe Muvira, uwe Mfuliru, maana yake hauko Mkongomani. Mkongomani halisi atatunza Kongo na mali ya Kongo na watu wote wa Kongo. Sitaki kuwachosha, nataka nishukuru watu, sitawataja majina, wafanyabiashara wa Uvira wa kabila zote ambao walifika nyumbani Kigoma kuniangalia. Mungu awabariki. Wapigie makofi. Baadhi waliniletea pesa, nilikula pesa, nilikula sangara nozi ambazo waliniletea. Mungu awabariki sana sana sana. Na wa kwanza mmoja nitamuita tu kwa heshima apande hapa juu. Mzee Bwaja, karibu. Panda. Mzee Emile panda. Emile na Diallo atapanda, alituma watu wa kuniona. Karibu sana. Mzee Thomas yuko hapa. Hawa wazee pamoja na wengine hawamo mumsa walinisoutenir sana, waligharamia chakula kuja.
Kuniona, kunipoleza. Atuka, ninaomba makofi ya nguvu sana kwa wao. Sana sana sana. Mungu awabariki sana sana sana. Wapendwa, nataka niwaombe mambo moja mbili. Jambo la kwanza, munihakikishie kwamba muko d'accord tu accompagner chef de l'État. Jambo la pili, nasema pepo ya ukabila iondoke Uvira kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, ninaomba munisaidie. Hata hapa nimekuja sasa hivi nimeomba maire de la ville na conseil, munisaidie nione hii nyumba yangu. Nikawaambia munisaidie niangalie hii projet. Wakasema mzee, hii projet utaiona siku mbili baadaye. Nikasema asante sana. Roho yangu, mawazo yangu, urafiki wangu na nyie, munisaidie, tujisaidie tumalize hii nyumba. Mnanihakikishia hiyo? Kwa sababu walisema wazee ya kwamba liutangasiga mwana unasige mugani. Kama hukuacha mtoto unaacha hata mesali, unaacha hata proverbe, watakuwa na kukumbukia eko. Hii nyumba haiko yangu. Huenda Kifaransa kilikuwa kinapoita hotel de ville, maana yake watakuwa napangisha watu. Hotel de ville maana yake bureau ya mairie. Ni nyumba ya wakaaji wote wa Uvira, na tutamwambia hata VPM Boji, Mzee Katitima, wale wa senateur wote watufanyie lobby tupate pesa tumalize. Entre temps na sisi tutakuwa tunatia sake moya moya. Sake 800 zetu za nyumba zipo. Tulizipatia ASK. Eh bwana, sasa utaanza kazi na sie utatulipa, utaturudishia sake zetu 800. Ile maplakare yote iko mcontainer, nimepata habari ya kusema hazikuwa pie, zipo. Mnanifuata vizuri? Sasa nawaambia, Kiki kuya ndugu yangu alifanya makosa, nilifanya makosa, tumetengeneza. Wanasema palipo na msamaha mambo yote yame. Sisi tuko Wakristo, tuko wachungaji, hatuwezi kubeba msalaba hivi na tuwe na kitu rohoni. Haiwezekani. Huu msalaba unatuonyesha kwamba Yesu alibeba dhambi zetu kule na yote akamaliza. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu. Nashukuru Conseil de Sécurité kwa kutengeneza mapokezi mazuri pamoja na vice gouverneur, gouverneur à l'intérim Jean-Jacques Elakano. Mungu awabariki na shukuru kwa yote mumetenda. Najua mumechoka, lakini kuchoka kwenu ni kwa maana na kwa lazima. Acha niache nafasi kwa maombi tena. Wele karibu uje uombe Mungu. Karibu.